Anaitwa Priscilla. You dated her. That was way back. Way, way back.
2003.
Yeah, Keisha alikuwa pia yuko shule.
Ulishanijua 2003?
Yes.
Bushoke kama Bushoke. Are you sure?
I remember nilikuwa shule.
How many Bushoke do you know?
Ni wewe Ruta.
Hamna Bushoke mwingine unamjua?
Kwani au mimi ni Bushoke nafanya nao interview? Man, this is not the first interview you're having.
Mimi nimekuuliza tu, do you know any other Bushoke?
Na kufahamu wewe kama msanii.
Okay.
Kipindi hicho na kuona umesha release nyimbo nyingi.
Yeah.
Nikafanya interview na wewe, I remember hii ni ya tatu au ya nne. Kwa hiyo unajua it's about the fans.
Okay.
Your fans.
Okay.
They want to know about you, wamekaa wanakusubiria.
Okay.
Ngoja nikwambie, I'm telling you the truth.
Umedisclose one na nataka nikujibu huyo.
Sija close anything. I'm just gonna be real. Ngoja basi tuongee, tupeane nafasi.
Okay.
Leo ni sikukuu ya Sabasaba. Kid Kiomboi ndo amebook this interview. Wote tulikuwa very happy kwamba tutakuwa na Bushoke.
Shukran sana. Na mimi pia, na mimi pia, na mimi pia.
Na hata NASA mtu ambaye ana ndo bosi wake upande wa YouTube, Kid Kiomboi ambaye ni boss pia wa humu wengine, akasema mna uhakika ameconfirm? Yes. Everybody was very happy.
Pia.
Hata numbers ukiangalia kwenye YouTube, we usually don't get numbers much hivi.
Pia, honestly.
Lakini ngojea basi hata numbers ya watu, subiri usisahau.
Diva, nataka nishukuru hapo nitasahau. Okay.
Unajua this is a radio interview, kwa hiyo tunapeana nafasi, eh? Kwa hata mashabiki zako wamejaa wengi, wengine hapa wanaandika wako Uganda, wengine Kenya. Ukiangalia wanaona you are being disrespectful for the interview, even to the presenter, like kama unashushua, yani kama unashushua, and that is how I take it if I'm not mistaken. Unaona kama umekuja kushushua kunini, you're not here for the interview, and then they're asking you politely questions kwa sababu wamekaa wanakusubiria mno, alafu unawajibu like if they want to support, yani like you don't really care about your fans. And these are people that are listening to your music. These are people that have been supporting you for ages. These are your people.
I understand.
So you need to be very nice to them. Unajua wanasema you can build a brand kwa muda mrefu, alafu ukaja kuitake it down just 1 minute. Au sio DJ Mami? You are being very disrespectful to them.
I don't, but you know what?
Even to me as a presenter.
Nikwambie nini?
Yani unatu disrespect mashabiki zako alafu unatuumiza.
Diva, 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 Diva,
Who is your manager? Are you the manager?
Diva, Diva.
Brother, wewe ni manager?
There's no manager here.
You don't have a manager. Mbona umeniambia these are your people?
No, there's no manager here. There's no manager here.
You don't have a manager?
I have a manager, but my manager is not here.
Lakini these are your people umekuja nao.
Yes.
They know that this is a very wrong interview. They know. You guys know that, right?
Kwamba this is the wrong interview?
Hawapendi, hawajapenda majibu yako. Yule kaka mwenyewe. You need to apologize to your fans. Kwa sababu saizi ni usiku, watu wamejazana wanakuangalia na majibu unayojibu.
Diva, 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 Diva.
Lavidavi.